Nina furaha kubwa sana kwa ajili ya harusi ya Kapapa.
Kapapa ni nani?
Hai.
Juu ya harusi ya mtoto wangu.
Ulizo wangu hiyo.
Kwa ajili ya kwa harusi ya mtoto wangu wa tatu.
Ehe.
Mtoto wangu wa kwanza ni Viki, wa pili Masafi, wa tatu Kapapa. Nina furaha kubwa sana leo kwa kusherehekea sherehe yake katika muji wa Amerika. Yenyewe sikutarajia kama nitafika, lakini leo nina furaha kubwa sana.
Kuzala kuzuri.
Sala kuzuri.
Kuzala kuzuri.
Ni mzuri.
Sawa.
Baba naye anaweza kuwa na neno yenyewe anaweza.
Mzee, niko nataka uliza kidogo.
Uliza papa.
Utuambie leo tunaona unavala kabisa gisa uvalake.
Mzee Obogar Wambe.
Tunataka tujue kwa nini unavala hivi, utuambie unavala juu ya nini?
Kuna nini leo?
Huyu kwa ndio ule ndio wanamuitaka kwanza. Jina lake wanamuitaka kwanza Confiance de la Confiance.
Oh my gosh.
Ndio jina yangu ya kule kwa nitokea kule Kibombo kule.
Mhm.
Sasa hapa kwa jina yangu naitwa kwa Mr. Joseph Sula Omene.
Mhm.
Niko hapa kubulongo ya Washington kwa ajili ya mariage ya mwanangu anayeitwa Kapapa au Samuel Sula.
Mhm.
Sula.
Ndio.
Ex Didero.
Mhm.
Ni mtoto wangu wa tatu. Yeye ni mtoto wa kwanza kwa wanaume, ni yeye ndio mtoto wa kwanza.
Sasa mzee,
Ndio.
ndio.
Ndio ananifikiza leo hapa katika Amerika kia kusherehekea ndoa yake. Ana ndugu zake wa wenyewe walimtangulia kama vile yule anaitwa namuitaka kwa yeye jina ya shangazi yangu anaitwa Fatuma Victorina Komba.
Mhm. Mhm. Tunaweza kumuona?
Huyu hapa.
Ah, oh, oh, oh.
Kutoka wapi?
Njo wa jeune, njo jeunesse yangu.
Australie.
Umutambulishe kwanza.
Mzee anatoka wapi?
Jeunesse yangu wakati ningeku jeune, ningeku ile bado bangi ile jina ya Confiance.
Yeah, huyu
Mhm.
Ndio nimpataka huyu mama huyu.
pale. Sawa kabisa.
Anaitwa Fatuma Komba shangazi yangu.
Anakosa vile mdogo wako tu kabisa.
Na hapo sasa anakuwa kama vile sijui kama dada yangu kabisa huyu.
Ni dada yako vile?
Na yeye anatoka katika mji wa Australia.
Yep.
Chini ya maji huko kabisa, chini huko.
Mwisho wa Lupiki sijui kama wapi, mimi siyajua, nyinyi ndio mnayajua.
Mbali na hapa sana.
Ndio.
Ndio hivyo niko na
Mere apale, mere apale.
Oh, oh.
Mere apale.
huyu njo
Lakisa nzela ya mino.
Yeah.
huyu njo mwenyewe huyu sasa.
Ah.
Fondation.
Ehe, ndio mwenye wote.
Fondateur.
Njo huyu sasa.
Ye moto akangi masolo.
Ah.
Njo mama Jer.
Ah.
Mama Fatuma huyu.
Anasema
Aha.
Kwa hiyo ndio maana niko na furaha, sijui hata ya kuongea mimi shida.
Sasa mzee, ulizo ingine kidogo tuko nao sasa.
Uliza papa.
Wandugu wale wengine wenyewe wako na watoto, watoto wao wanapitisha wanawake kwa njia ya panya. Eh? Sio kwa mlango, wanapitisha kwenye dirisha. Unaweza ukawashauri nini?
Na washauria kwamba unapokuwa na mtoto unampa mashauri.
Ndio.
Unasema mie baba yako sikufanya vile, au kuna ndugu yako fulani ya kufanya hivyo.
Mhm. Mhm.
Inafaa kuingia katika mlangoni, na watu wanapika hodi mlangoni na mlango utafunguka.
Mhm.
Kama ukienda chorochoroni na mambo yako itakuwa chorochoroni vile vile.
Aha. Ndio hivyo.
Ndio kuna washauria bo, kuoa ni mapenzi ya Mungu, unaweza kufanya, unaweza kuingia dirishani na unakupokea vizuri na mambo yako inaenda vizuri.
Mhm. Ndio.
Lakini kuna mwingine ukienda dirishani na mambo yote inaharibika.
Mhm.
Ndio kwa hiyo nawashauria kama hao ndugu zangu wenyewe wako hapo Washington, si tu hapa katika mji wa Amerika.
Siaro hapo haya.
Hapa Seattle.
Mm.
Mwige mifano ya kuoa kwenye njia ya dirisha. Sababu wa ndugu zenu waone kama na wengine wale
Ya
Ya
wenyewe wangefanya
mlango.
mlango, ya mlango, ya mlango.
mambo ya wangeenda mambo ya hivi.
Kunjia ya mlango, kunjia ya mlango.
Ya mlango. Wasiende mambo ya dirishani.
Awe njia ya mlango.
Wafuate njia ya mlango kama vile ndugu yao anafanya Mr.
Mm.
Samuel.
Ndio.
Leo anafurahisha jamaa yote.
Watu wanakutana.
Hiyo ya hapa watu wanakutana huku na huku. Mimi Mwafrika nakuwa na mimi nakanyaka hapa kusherea kusema kama aliingia katika mlangoni.
Mm.
Nashukuru sana kwa sababu nakutana na watu wenyewe na wandugu zangu wengi wenyewe nipoteza miaka na wengine si, kama huyu dada huyu.
Mhm.
Kolo Mabele.
Dada, unaweza kujifasiria utuambie ni nani jina yako?
Huyu ni dada yake na huyu Fatuma huyo. Ni dada yake na Fatuma huyo. Na yeye anatoka Amerika kabisa.
Dadake akapa.
Ndio kuna anatoka. Na yeye anaikala huko kwenu.
Anatokea Texas.
Anatoka Texas pia kwa harusi ya mdogo wake.
Ah, yeye ni mtu wa pale Texas.
Anakaa kwa harusi ya mdogo yake ndio anakuja.
Kabisa.
Anasema mdogo wangu anaoa, siwezi kukosa kufika. Ndio anafika. Ndio tusherehekee pamoja.
Sawa, mzee, unaweza tupatia neno ya mwisho basi ya kufunga.
Neno ya mwisho kwa kweli nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu amenitendea makuu na maajabu kuweza kufika siku ya leo ya sherehe hii.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kwa sababu Alisikia maombi yangu na alisikia sauti yangu na aliniona, akaona kwamba lazima siku ya leo ifikie.
Asi watu viko hapa, usiende na gari bacheni.
Basi namshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Bila yeye singefika hapa. Na bila yeye ndo anatuma leo sherehe inaonekana.
Asante. Asante sana.
Na mimi nashukuru kwa jamaa yote nilikuta huku, kwa kisa wa kumwachilia Samuele wanaungana naye. Nashukuru sana katika jamaa.
Ndiyo.
Iwe muwe na umoja mpaka hivi, msikuwe mnabaguana. Mimi nashukuru sana, nina furaha kubwa sana kuona gisi mnatupokea. Nashukuru sana.
Sawa sawa, asante baba. Haya, mtaweza kuingia kwenye gari, tunaenda kwenye kanisani.
Amen.
Mambo mengine tutajua baadaye.
Ndio.
Mjomba, tuambie sasa.
Ah, mimi unajua ni mjomba tu.
Una Aha.
Mimi mwenyewe tena kutoka kwa Manyema kwenye shoka lungula mpini ukabakia.
Aha. Kambele mbele hapo eh.
Na mbele mbele mtoto wa Manyema.
Aha.
Mimi mwenyewe nakuja hapa kusherekea sherehe ya mdogo wangu Samuel Sula.
Kabisa.
Nimetokea hapa mkoa wa jirani tu hapa wa Portland, Oregon. Tumeendesha gari kama masaa 3.
Haya.
Tulishukuru Mungu kutufikisha salama bila tatizo yoyote. Na huyu hapa mama mke wangu.
Haya basi. Aha. Kipendwa chako, kipendwa chako.
Ndio. Yeah.
Haya basi, ngine tutajua baadaye, tunaenda kwanza kwenye kanisani.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha.
Baba,
Baba, umenifuta machozi.
Baba, Daddy, oh, Daddy,
Ndio, umejua kunifurahisha.
Baba,
Baba, nitakusifu milele.
umerudisha tabasamu langu.
Mungu alikuwa anatembelea familia ya Adamu na Eva.
C'est-à-dire, le mariage a une grande importance aux yeux de Dieu.
Ndoa ni kitu muhimu sana katika macho ya Bwana,
Et quiconque ose combattre le mariage,
na atakayepiganisha ndoa
il combat celui qui l'a institué.
anapigana na ule aliyelifanya.
Baba watoto wangu mtarajiwa,
Alléluia. Le papa de mes enfants, futur papa de mes enfants,
pete hii naenda kukuvika
cet anneau que je te donne,
iwe ishara yetu ya upendo.
soit que ce soit le signe de notre amour.
Tumesimama mbele ya kanisa
Nous sommes devant l'église
kuwa mashahidi zetu
pour que l'église soit des témoins
kwamba leo tumeanza maisha yetu.
qu'aujourd'hui, nous venons de commencer notre vie ensemble. Alléluia, alléluia. Pour notre sœur, makofi, makofi juu ya dada yetu, makofi, makofi. Acclamons, acclamons notre sœur, alléluia. Makofi, makofi, vigelegele, vigelegele, vigelegele.
De contrôle. Que leurs enfants soient bénis. Que leur avenir soit radieux. Que tu leur couronnes de bonheur. Qu'ils vivent le soleil de grâce et de gloire dans leur parcours. Que les ténèbres ne dominent jamais au milieu d'eux.